Ambao tunaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, laiti watu wangejua walikuwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, wangelitamani Ramadhani iwe mwaka mzima kutokana na fadhila ambazo zimo. Tumeambiwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani wanapata watu wanapata rehma, wanapata maghfira, msamaha kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na mwisho wa siku wanakuwa wanaachiwa huru, yaani wanaepushwa na moto kuingia ndani ya adhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tukiwa tupo katika kumi sasa hivi la mwisho, kumi hili tumeambiwa ndani yake mna usiku ambao unaitwa una cheo. Allah Subhanahu wa Ta'ala
Usijali, tulia kama.
anatuambia, inna anzalnahu fi lailatul qadr, hakika tumeishusha hiyo Qur'ani katika usiku wenye cheo. Anasisitiza Allah anasema, wama adraka ma lailatul qadr, nini kitachokufanya wewe tena ukaijua usiku wa Lailatul Qadr? Anasema Lailatul Qadr khairun min alfi shahr, usiku wa Lailatul Qadr una ubora sana kuliko miezi 1000. Yaani utapolifanya jambo ndani ya usiku huo, basi linapigwa times umelifanya mara 1000. Kwa hiyo ndani yake humo tunatakiwa tushughulike, tufanye mambo mbalimbali ya ibada mbalimbali, kuswali sana, kufanya adhkari, kumtaja Mwenyezi Mungu, kumsifu Mungu sana, kuwafanyia wema viumbe wake mbalimbali. Kwa hiyo tukiwa tunaelekea kumaliza katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, tusiwe kama wale baadhi ya watu ambao kwa kweli inaonyesha hawakujitambua. Waliingia kwenye misikiti mwanzo wakafunga, alafu huku mwisho kuna kwa ujira mkubwa, wao na wakuta wameshatoka ndani ya misikiti, misikiti inabakia watu wamepungua. Kwa hiyo tunahimizana, tunahimiza watu warudi msikitini ili wakapate zile fadhila, wanakwenda kukaa itikafu, wakakaa itikafu, wanakwenda kusoma Qur'ani, wanakwenda kufanya mambo mbalimbali ya kheri ndani ya misikiti waende, kwa sababu tukitarajia kwamba Ramadhani itamalizika. Wakati Ramadhani itapokuwa inamalizika, tuelewe kwamba alikuwa akiabudu Ramadhani, Ramadhani itaondoka, lakini alikuwa akimwabudu Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu yu hai wala haondoki wala hafi. Na kwa Mwenyezi Mungu tumetoka na kwa